Sisi tunacheza na wakubwa wenzetu. Tunacheza kwa ajili ya kuimarisha kikosi na mwalimu kuona ni kwa namna gani, nani atakaa wapi, nani atafanya nini. Wewe huwezi kujipima uwezo na Kambiaso, huwezi kujipima uwezo na Vingunguti FC, unaenda kucheza na timu ya Kigogo. Unasema unajipima uwezo, alafu eti unajisifu eti tabu iko pale pale. Tabu iko pale pale. Sisi tumecheza na Almasri wale. Walitufungaga 5 wale jamaa wale. Kama nawakumbusha watu walitupigaga 5, umenielewa? 5-1. Lakini juzi tumecheza nao wametufunga goli hizi. Ina maana idadi ya magoli inapungua. So kila siku magoli na sisi tunajipima na wakubwa wenzetu ambao tunajua hawa tunaenda kushindana nao kimataifa. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu huwezi kumiliki simu ya kitochi. Yaani mimi namiliki smartphone ambayo ni iPhone macho matatu, wewe unamiliki kiswaswadu ambacho hakina hata beti, afu unataka kujifananisha na mimi. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sisi tunaisubiri tarehe 13 Agosti. So, watu wanasema shida iko pale pale. Kwa hiyo mimi sina noma, kikosi chao hakinitishii chochote. Ya, unajua wao wamesajili kwa kujazia nafasi, sisi tumesajili kwa kuendelea kuimarisha timu yetu. Ya, wao wanajazia zile nafasi 12 ambazo zimetajwa na CAF kwamba wachezaji wa kigeni wawe 12. Sisi tumesajili kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu kwa ajili ya mashindano makubwa ya Afrika. Kwa hiyo sisi tupo hivyo. Na mnapenda sana kutufananisha fananisha. Sisi mbona hatupendi kufananishwa na wao? Sisi hatufanani nao hata kidogo. Yaani wao hawajatufikia hata theluthi ya mafanikio ambayo sisi tumeyapata. Kwa hiyo msijaribu kufananisha. Yaani sisi tunavyoendelea kuwazungumzia ndio tunaweka kwenye chati. Sisi hatupende, at least mtuzungumzie sisi na Al Ahly na nini kwamba mapambano yetu yatakuwaje kwenye klabu bingwa na nini. Hawa ni watoto wadogo sana, na mtoto siku zote halali na hela, mtoto wa kwake nepi tu shehe.
Okay, sawa. Unasema tarehe 13 atoki mtu, si ndio manake? Lakini pia tumeona kikosi cha Simba ambacho wanacho sasa hivi. Kuna tetesi zinaendelea kule Misri kwamba nyota watatu huenda wakawa nje ya kikosi kutokana na kile ambacho mwalimu amekiona kwenye timu yake ambacho anakihitaji kuleta mataji makubwa hasa katika michuano ya kimataifa ambayo Simba target yake ni kufika katika hatua ya nusu finali. Tadeo Lwanga, Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu. Unadhani kama Simba wataacha wachezaji hawa, muda uliobaki utatosha kuja kuwaleta wachezaji wapya ambao wataingia kwenye kikosi moja kwa moja, kwa sababu tarehe 13 picha inaanza na kukutana na mtani katika ufunguzi wa ligi?
Mimi naamini kwa sababu sisi wachezaji ambao tumewachukua sio wachezaji ambao walikuwa hawana timu kama wao wenzetu. Wao wamemchukua mchezaji ambaye alikuwa anauza mikate Marekani, hana timu. Sisi tumemchukua mchezaji ambaye ametoka kwenye timu yake anaenda tena kwenye timu nyingine. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu sina mashaka. Sina mashaka na kikosi, sina mashaka na kwa namna mwalimu ambavyo anakiandaa kikosi chake. Wachezaji ambao wamebaki ni wawili, umenielewa? Ambao ndio wapo mbioni. Kuna nakupa za ndani kabisa. Kuna kiungo mshambuliaji mmoja, lakini pia kuna forward mmoja. Forward wa dunia hajawahi kutokea, usajili mkubwa ambao utasimamisha hii Dar es Salaam, Tanzania nzima. Yaani itakuwa imesimama, watu hawaendi wala simami. Watu wamenata tena simu zao wanamwangalia huyo forward mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo binafsi yangu mimi na mtazama mwalimu ni kwa namna gani ambavyo atazichanga karata zake kwenye target hii ambayo anakwenda kuifikia. Binafsi yangu mimi naamini kabisa wachezaji ambao watakuja watafiti na ambao wataondoka, sijajua nani ambaye ataondoka kwa kweli, to be honest, lakini kwa yote ambaye ataondoka nimtakie kila la heri. Amefanya makubwa, amefanya kwa namna yake kusupport team na kuisaidia ili iweze kufikia malengo. So binafsi yangu acha tuone nani atatoka nani ataingia.
Aziz Ki ameanza kufungua idadi yake ya magoli licha ya kwamba amecheza na Transit Camp, lakini ameanza kufungua yale mafunguo yake. Tarehe 13 tunamuona anaweza akapata chochote kitu.
Kwa unapenda kumuongelea mtu nimpe kiki mjini bro na wewe.
Ataendeleza kile kwa amekifanya katika michezo yenu miwili.
Muda utaongea, acha tuone tarehe 13 sio mbali.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asalamu alaykum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.